Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo ni Jumatatu, Aprili 4, 2022. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Rhapsody of Realities kwa Kiswahili. Ni tafakari ya neno la Mungu. Ujumbe wetu leo unasema wingu la utukufu. Mstari wetu wa msingi unatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 40 mstari wa 38, nao unasema, kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote. Mathayo 17 inatuambia kwamba Petro, Yakobo na Yohana walikuwa na Yesu katika mlima mrefu faraghani. Wakati wakiwa huko, Musa na Eliya wakatokea, na ghafla wingu jeupe la Mungu likawatia uvuli, likawafunika. Rejea Mathayo 17 mstari wa 5. Wingu hili hili linarejewa tena katika kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 21 na Kutoka 16 mstari wa 10. Hebu tusome. Kutoka 13:21 inasema, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku. Na Kutoka 16 mstari wa 10 inasema, ilikuwa Haruni aliponena na huo mkutano wote wa wana wa Israeli, wakaangalia upande wa bara, na tazama, utukufu wa Bwana ukaonekana katika wingu hilo. Utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. Tunaona tukio lisilo la kawaida katika mstari wetu wa msingi. Kwa miaka 40 wana wa Israeli waliliona wingu la utukufu wa Mungu lilikuwa juu ya sanduku la agano mchana na kama nguzo ya moto wakati wa usiku. Hili ni muhimu sana sana kwa sababu Isaya 63 mstari wa 9 inasema, katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Mstari unaofuata anatuambia kwamba malaika wa uwepo wake ni Roho Mtakatifu. Nao unasema, lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Hii ni Isaya sura ya 63 mstari wa 10. Alikuwa ni yeye aliyekuwa nao katika lile wingu la utukufu. Kisha Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa pili, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe na Musa, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Ajabu sana. Sasa katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 14 inatupa habari ya kufurahisha. Sulemani alikuwa amejenga hekalu la Mungu na makuhani walikuwa wamelibeba sanduku la Bwana kutoka katika maskani yake ya kale na kulileta katika hekalu jipya lililojengwa na Sulemani. Wakati sanduku la Bwana lilipoletwa ndani, wingu hili hili la utukufu likalijaza hekalu kiasi kwamba makuhani hawakuweza kuhudumia tena patakatifu pa patakatifu. Haleluya! Huo utukufu uko ndani yako na unakufunika leo kwa sababu unabeba sanduku la Bwana. Sanduku la Bwana li ndani ya moyo wako leo kwa sababu neno lake limeandikwa ndani yako. Katika Yeremia 31 mstari wa 33 na Waebrania 8 mstari wa 10. Ndani ya neno ndipo ulipo utukufu. Alimradi unalipa neno la Mungu nafasi katika maisha yako, wakati wote utakuwa umefunikwa na wingu hilo la utukufu, ambako umekingwa mbali na uovu na upotovu uliopo duniani. Bwana atukuzwe. Maungamo. Roho Mtakatifu, Roho wa utukufu, anaishi ndani yangu. Si tu nimefunikwa na utukufu wake, bali pia ninabeba utukufu wake ndani yangu kugusa ulimwengu wangu. Hata sasa utukufu huo unaangaza kutokea ndani yangu na kupenya mwili wangu na kugusa kila kitu kinachonizunguka. Upotovu na uharibifu katika ulimwengu huu hauna nguvu wala hauniathiri mimi, kwa sababu ninaishi ndani ya utukufu wa Mungu. Haleluya.
Masomo zaidi tunapata kutoka katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 11 hadi 14. Neno linasema, basi tukiijua hofu ya Mungu twawavuta wanadamu, lakini tumedhihirishwa mbele za Mungu. Nami natumaini ya kuwa tumedhihirishwa katika dhamiri zenu pia. Maana hatujisifu wenyewe mbele yenu tena, bali tunawapa sababu ya kujisifu kwa ajili yetu, ili mpate kuwa nayo mbele yao wanaojisifu kwa mambo ya nje tu, wala si kwa mambo ya moyoni. Maana ikiwa tumerukwa na akili zetu, ni ajili ya Mungu, au ikiwa tunazo akili zetu timamu, ni kwa ajili yenu. Maana upendo wa Kristo unatubidisha. Maana tumehukumu hivi, ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Katika Mathayo 17 mstari wa 5 neno linasema, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.